Yes, black color is the color of African skin. Kwa dakika chache sana nizungumze na watu wa taifa la Burkina Faso. Burkina Faso mmempata rais makini sana, na adiriki kusema ni rais wa Afrika ambaye ni mfano wa kuigwa kwa mataifa yote. Hivyo watu wa Burkina Faso, kama jina la taifa lenu linavyoitwa nchi ya watu, Burkina Faso, hivyo naomba sana mlindeni Ibrahim Traore. Wako watu wanawinda kumuua Ibrahim Traore kwa sababu ya ufahamu na akili zake za juu sana za kuwaongoza wa Afrika, watu wenye ngozi nyeusi. Ngozi nyeusi ni ngozi ya thamani, ni ngozi ambayo inaweza kuhimili mazingira ya namna yote. Pakiwa na joto ina uwezo wa kuhimili, pakiwa na baridi ina uwezo wa kuhimili. Hivyo ilinde thamani yako Mwafrika. Usijichukulia kwamba ni dhaifu sana katika ufahamu. Mwigeni Ibrahim Traore. Mtazameni Ibrahim Traore, kiongozi wa Afrika kwa sasa. Kila taifa linapaswa kumwiga kwa namna anavyoendesha nchi yake. Watakuja watu kuwashawishi na kuwarubuni kwa maneno yanayodondoza sali ili muweze kumwangamiza kiongozi wenu. Na hapa mfano katika taifa la Libya alikuweko mwamba Muammar Gaddafi. Katika taifa la Libya walikuja wazungu wenye akili, waliwashawishi wa Afrika wa ngozi nyeusi, waliwashawishi kiasi kwamba wakamuona rais wao ni mbaya, mwisho wa siku wakamuua kwa mikono yao. Hivyo kwa watu wa Burkina Faso, naomba sana mlindeni sana Ibrahim Traore kwa sababu ya hazina kubwa ya ufahamu alionao. Hivyo ni waase na kuwasihi sana watu wote wa nchi zote, wa mataifa yote na marais wote wa mataifa yote ya Afrika kwamba tunapaswa kuongoza nchi zetu kwa mfano anavyoongoza Ibrahim Traore. Rasilimali nyingi zilizopo ndani ya bara la Afrika, hizo ndizo sababu na ndicho chanzo kikubwa cha machafuko na magombano yaliyomo ndani ya bara la Afrika, kwa sababu wazungu kwao hawana rasilimali za sura hiyo, hivyo wameona Afrika kuwa ni shamba la bibi, hivyo watawagombanisha ninyi kwa ninyi, watapandikiza chuki katikati yenu ili mgombane ninyi kwa ninyi. Wakati mkiendelea kugombana, hamtakuwa na akili na wakati na muda wa kupanga mipango ni namna gani mtapangilia rasilimali zenu, mtazibajeti rasilimali zenu na kuwaza ni kwa namna gani tutazidi kukua kiuchumi na kimaendeleo kwa rasilimali tulizo nazo. Hivyo mtakuwa mkipigana tu wenyewe kwa wenyewe. Unachukua bunduki unampiga Mwafrika mwenzako kwa jina la muasi, na wewe muasi unampiga Mwafrika mwenzako ati yeye ni wa serikali kwa sababu hajafanya vizuri, hivyo anastahili kupigwa. Hiyo ni chuki tu ambayo mnakuwa mmepandikiziwa wenyewe. Mngeweza kufikiri ni namna gani mtaweza kuongoza mataifa yenu kwa makini ili vita visiweko ndani ya Afrika. Waondoeni wazungu ndani ya Afrika kwa sababu hawana nia njema. Wametupa Umoja wa Mataifa almaarufu UN, lakini ni umoja wenye manufaa kwa wazungu. Ni umoja wenye manufaa kwa wazungu. Narudia kwa mara ya tatu, Umoja wa Mataifa ni umoja wenye manufaa kwa wazungu. Ingekuwa Umoja wa Mataifa ni umoja uliothabiti, basi ingekuwa dhahiri sana kwa majeshi imara sana yaliyoko katika mataifa yote duniani yangekuwa na uwezo wa kumaliza vita zinazoendelea Afrika. Lakini kwa nini ana uwezo wa kumaliza vita hivyo? Ni kwa sababu Afrika ni shamba la bibi. Waliweka fitina, waliweka chuki kwa Patrice Lumumba kwa sababu ya ufahamu na akili ya kizalendo walikuwa nayo. Waliona ni afadhali mtu huyo akakatwa kichwa ili akili hii isiendelee kuitetea Afrika. Afrika, Burkina Faso, mlindeni Ibrahim Traore. Mataifa yote igeni mfano wake. Wako watu wanawinda kumuua kwa sababu ya hazina kubwa ya ufahamu alionayo. Naitazamia Afrika huru ambayo itajitegemea yenyewe pasipo kuhitaji msaada wa mzungu. Nguvu za mtu ni ufahamu wake. Nguvu za mtu ni anayomiliki ndani ya moyo wake. Nguvu za mtu ni akili zake. Hivyo ni wasihi sana, chajini akili zenu, zichakateni akili zenu, ionekane kwamba muone ya kwamba yatosha sasa kuishi maisha ya utumwa tuliyoishi, maisha ya utumwa tuliyoishi.
Wanatuangamiza kwa namna mbalimbali za kiakili sana, hivyo tunahitaji umakini na akili kubwa sana katika kupambana katika vita hii ya kiakili. Wanatuletea madawa feki, mnakunywa, magonjwa hayaishi. Wangekuwa na nia njema, magonjwa Afrika yasingekuwepo kwa sababu ya dawa wanazozileta. Lakini kwa nini magonjwa hayaishi na dawa ziko lukuki? Hii ni kwa sababu asilimia kubwa ya dawa zinazokuja Afrika ni feki. Kwa mujibu wa ripoti ya BBC, nimewahi kuisoma mahali fulani ambayo inazungumza asilimia 80 ya dawa zinazoingia Afrika ni feki. Asilimia 20 tu ni dawa ambazo ni original. Nao mwenye akili unaweza kujua hizo asilimia 20 kwa ajili ya nani? Bila shaka ni kwa ajili ya wale walio juu. Wewe uliye maskini utakula dawa feki. Utakwenda hospitali watasema hakuna ugonjwa, watakupa na dawa. Kwa nini? Kwa sababu ikazidi kukuangamiza. Magonjwa wanatuletea, wanayatunga wao, wanayatengeneza wao, wanayaleta Afrika, wanatuletea na dawa eti zitutibu magonjwa waliotengeneza wao. Hii ni vita ambayo tunapaswa kuangalia kwa makini sana. Sisemi tuvunje masuala ya kidiplomasia, ushirikiano wa kimataifa, ila ushirikiano wa kimataifa uwe na manufaa kwa bara la Afrika. Ushirikiano kwa mataifa ya nje kule kwa wazungu uwe na manufaa chanya kwa bara la Afrika. Vita ya Kongo iishe, mgogoro ulioko Kongo uishe. Na ili mgogoro ulioko Kongo uishe, wazungu wanatakiwa watolewe pale Kongo, wasiweko kabisa. Tuvunje kabisa mahusiano haya na huu unaitwa Umoja wa Mataifa hauna manufaa. Tupatane sisi kwa sisi. M23, pataneni na serikali yenu tuone ni nani tena atazidi kugombanisha ninyi kwa ninyi. Fikirieni, kaeni meza moja. Kaeni meza moja, hakuna vita, hakuna magomvi yatakayomalizwa kwa kuendelea kupigana. Wanasema wanataka kumaliza ugomvi Afrika, kumaliza vita Afrika, lakini mbinu za kumaliza vita, wanawatrain wanajeshi wenu, wanawapa na silaha, mwapige wenzenu, eti vita itaisha. Lakini nawaambia vita haitaisha kwa sura hiyo, kwamba wawili wanapigana, unamwongezea nguvu moja amshinde mwingine, eti vita ishe. Vita inaisha mezani. Vita vinaisha mezani. Smart fighter anaimaliza vita kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita. Nitafakari hili. Neno langu lilo kuu, Burkina Faso, taifa la Burkina Faso, mlindeni Ibrahim Traore na mataifa mengine yote, viongozi wengine wote, marais wengine wote, igeni mfano wa Ibrahim Traore.